Tumesha kufahamu wewe una dawa fulani, tumeisajili sisi na sisi tumeshaiambia jamii husika, kwa nini usizungumzie, usitangaze moja kwa moja?
Hivi kuna utaratibu wa kutoa risiti kwenye hizo dawa labda za nani? Za asili.
Risiti, dawa za asili hazina kodi, sidhani kama zina kodi, lakini sidhani kama zina kodi. Na mimi nitashangaa zaidi kama
Sasa ikitengewa mfumo, si eneo chanzo kipya cha mapato hayo?
ndio maana nasema kama tutatizama kwa jicho pana, tukaondoa mawazo binafsi, ni moja ya nguzo muhimu ya kuingiza kipato katika serikali na mambo mengine yakaendelea.
Eh?
Unaweza ukawajengea uwezo kwa kuwapa muda mpana. Kwa mfano, bwana wewe dawa yako imesajiliwa, tunakupa labda miaka 5 au 6. Kama anapopewa mwekezaji wa nje anapoingia nchini ili kuwekewa mazingira rafiki, tunaweza tukakupa wewe mzao wa miaka 7 au 5. Sawa, ndani ya hii miaka 7 tunaangalia unakutana na changamoto gani ili uweze dawa yako kwanza kuwafikia Watanzania wote waliokuwa ndani ya Tanzania kwa kuwaelimisha na kwa kuwaonesha ubora wa dawa waliokuwa nayo, ili aweze kujenga uwezo wa kuweza kupanua wigo wa tafiti na changamoto zinazokutana katika safari ya kupambana na dawa zake katika kazi yake. Kisha anaendelea, anaanza sasa kuzalisha kwa wingi na kipato kinaingia katika serikali husika ambacho kinatokana na asili yetu ambayo ni dawa zetu ambazo ziko ndani ya taifa letu. Inawezekana. Yeah.
Nakuelewa. Unajua unaweza unaongea kitu ambacho ukikitafasari, ukikiweka kwa upana na tafakuri ukiingiza, kinatoka vitu vingi. Lakini pamoja na umesema maoni yako kwamba ikiwezekana labda watu wakiendelea na tafiti au kuna nimeona kama masuala ya ada ziondolewe, usajili katika usajili wa hizo vitu kama hivi za dawa. Ulikuwa unawaza nini? Yaani kwa sasa nini kifanyike hapa?
Yaani mantiki yangu kumwomba rais wa nchi, mimi najua watu wengi wana dawa nyingi sana ambazo zina faida kubwa katika nchi, lakini wao wenyewe mazingira wanayoishi sio rafiki. Ukimwambia kiwango fulani cha kupima dawa, kiwango fulani cha kusajili dawa, hakubali kwa sababu hana kile kiwango alichokuwa nacho. Lakini kile alichokuwa nacho kinaweza kikawa na msaada mkubwa kwenye taifa husika. Kwa hiyo ikiondolewa hii, maana yake umemsogeza huyu mtu ambaye alikuwa hana uwezo huo, ili atumie fursa hiyo kuweza kuanza kusimama. Ni moja ya kumtengenezea fursa hiyo ili aweze kutumia alichonacho ili kupiga hatua. Leo ukimwambia kwa mfano tangazo ni 150,000 kulipia Baraza la Tiba ili wakupe kibali cha tangazo kwa muda wa mwezi mmoja, lakini anaweza akaenda kwenye TV husika akachajiwa labda kiasi cha 400,000 au 500,000.
Kwa muda gani?
Huyu mtu anaipataje wakati watu hawajaijua ile kazi yake na kunufaika nayo?
Yaani kianzio.
Kwa hiyo kianzio anawezaje kupata?
Ile dawa ya tafiti ile wanaifanyia utafiti kama inafaa kwa matumizi ya binadamu, ada yake kiasi gani?
Juzi juzi kuna mtu aliniambia binafsi akienda kupima ni karibia $500 binafsi akienda kupima, lakini ukipita kwenye baraza kunaweza kuwa kidogo kuna taafifu. Sasa huyu mtu anaweza kawa ni Mtanzania ana dawa yake. Mi wakati naanza ilikuwa ni shilingi 20,000 miaka karibia 10 na kitu iliyopita, lakini sasa hivi sio tena 20,000 au 200,000 au 300,000, ni zaidi ya hapo. Kwa taarifa ambazo sahihi ninazo mimi ni zaidi ya hapo. Lakini hivi vitu vikiondoka, unamtengenezea mazingira muhusika, lakini si kwa faida yake tu, kwa faida ya taifa husika.
Ili kwamba mnaweza mkapata dawa nyingi. Alafu sasa kuanzia pale mkishazisajili labda mnaweza mkaweka mfumo sasa wa kuziingiza sokoni kulipa labda, yani isiwe mbele hela, iwe baada ndiyo hela.
Kwanza
Akishapata mnaweka misingi ya kumfuatilia, na sasa ana kipato huyu, basi alipe gharama fulani.
Bwana, kwa muda bwana umeshatoka kuna usajili, sasa una kazi ya kuwaelimisha Watanzania kuhusu kile ulichokuwa nacho, wakifahamu, wakitumie, wapate tija walokuwa wanaoitarajia kuipata. Wakipata tija wataanza sasa kuingiza pesa. Watapoingiza pesa atapanua wigo wa ajira, kwa sababu hata uzalisha peke yake inabidi achukue watu wawili watatu, maana yake anawapa ajira wale watu wana familia zao. Hii kelele ya kutokuwa na ajira ni moja ya kupunguza kelele hizo, kwa sababu cheni itaanza kuwa kubwa. Kwa mfano ni dawa 70 leo tuchukulie Msigwa Ana maajenti kila wilaya. Utapiga hesabu tunaanzia sehemu ya uzalishaji, lazima kiwanda kimoja.
Tunaanzia kiwanda kwanza. Uzalishaji kiwanda iko. Baki dawa moja kiwanda kimoja.
Kwa hiyo ni viwanda 70, ni kiwanda kimoja, ni viwanda 70 vya uzalishaji wa dawa.
Dawa moja kiwanda. Dawa moja kiwanda kimoja.
Kwa hiyo mtu mmoja akiwa na watu watatu au watu wanne, unazidi kupiga hesabu kutanua wigo wa watu wanavyoongezeka. Maana yake unapunguza kiwango cha watu waliokosa ajira. Ina maana wataingia kufanya kazi ili waweze kuzalisha dawa kwa wingi, lakini unaenda sehemu ya pili kutanua wawakilishi au wasambazaji wa sehemu husika au wawakilishi wa sehemu husika. Kwa maana hiyo, kwa mfano nikisema kila wilaya niwe na mtu mmoja, ukipiga hesabu ya wilaya ya Tanzania utajikuta una watu karibia 40 au 50, wote umewapa ajira. Kwa hiyo ina maana ukitizama kwa upana, kuna namna ya kupanua wigo mkubwa na kipato kikaingia kwako na kikaingia kwenye serikali husika. Kwa hiyo serikali inaweza kuvuna kutoka kwenye miti yetu kutokana na utaratibu uliokuwepo kuliko porojo porojo kusema oh, si hajafanya tafiti kisayansi. Ni vitu ambavyo nimemuonesha mkuu wa nchi inawezekana. Hizi kusema tu sayansi si nini ni porojo za watu. Ukiwatizama ukivaa mawani unajua kabisa hawa kuna kitu fulani ambacho wao watakuwa wananufaika nacho.
Inawezekana ni porojo, lakini wao ndio wataalamu.
Mtaalamu maana yake nini? Unaposema mtaalamu unamaanisha nini?
Yaani kwamba ni unajua kuna usomi ule wa darasani ambao wa kisayansi na wacha zile ambazo mzolisishwa na mababu zetu.
Sayansi ni nini?
Lakini tunachosema mtu hadi anaitwa profesa maanake amepita kwenye ngazi mbalimbali.
Mi kuna watu niliwauliza, nyie wenzetu mnasema ni profesa, tunakubali, hatukatai, ni taaluma yenu mmesomea na tunaheshimu. Kama taifa tumenufaika nini na uprofesa wenu kwenye taifa letu? Ni dawa ipi au wewe umetengeneza taifa?
Au wako.
Kwa mfano mtu wa Mbingu kule, mtu wa Chita, mtu wa Kigoma anasema na kwenda kwenye maabara na kwenda kupimwa na kipimo kilichotengenezwa na Mruguru au Muha au Mzaramu au Mdigo. Ni dawa gani mliotengeneza? Au ni kitu gani mlichokitengeneza zaidi ya miaka 5 au 6 au miaka 10? Na kwa nini hamjafika huko? Mpaka mimi nishawishike nione wewe ni msomi nikupe taaluma yangu. Unanishawishi vipi? Yani mimi nimekuwa tokea enzi za Mwalimu Nyerere sijasikia umefanya kitu fulani hadi nimekuwa mtu mzima. Kinachonishawishi nikupe wewe ni kipi? Na unachonifanya nisiiti hii lugha ya sayansi ni ya kiporojo ni ipi? Unaweza ukaiona kama ni lugha kali au ni vipi, inawezekana.
Inawezekana labda namna ya uwasilishaji na kuelewa, inawezekana labda namna unavyowasilisha, lakini tunao mwenyekiti wa Baraza la Tiba Profesa Malebo, si ndio?
Lakini
Na dawa yake ipo, ashafanya tafiti ipo, wapo. Sema kuna changamoto.
hatujakataa watu wapo wamefanya tafiti zipo, sawa, ni kwenye sayansi yao kwenye miti, kama unazungumza ni kwenye tafiti yake kwenye miti. Kama kasomea kwa mfano ni profesa labda wa kitu fulani katika upande wa sayansi, si ndio? Ni hiyo tafiti au hiyo dawa aliotoa ni kwenye upande wa taaluma yake au nje ya upande wa taaluma yake?
Hiyo ni kwenye taaluma yake, ndani ya taaluma yake Profesa wa masuala haya ya tiba asili hizi amepitia huko China, wapi wapi. Unajua wenzetu taifa kama la China wana mfumo sana wa dawa nyingi zipo kwenye asili, na ukienda hata Ujerumani kuna daktari mmoja nilikuwa naye hapa nisha kuzungumza naye. Ujerumani wana, ukienda hospitali kama ilivyokuwa Muhimbili, kuna kitengo cha unataka kwenye tiba asili au unataka tiba za dawa za kimaabara za kisayansi. Kwa hiyo unachagua. Wapo kwa nje wameweka mifumo hiyo.
Na okay.
Hata sisi nafikiri Muhimbili pale ipo eneo la tiba asili. Muhimbili ipo pale. Lakini labda unasema huo uhamasishaji kama unavyosema. Na juzi juzi wakati tunaadhimisha, kwa sasa takwimu ilinistua inaonyesha kupitia kwa mujibu wa Ummy Mwalimu, bado katika speech yake ile, hotuba yake alisema magonjwa yasiyoambukiza ndio imekuwa changamoto kubwa sasa hivi. Ambayo ukifuatilia magonjwa yasiyoambukiza, watu wamekuwa watumwa wa dawa. Magonjwa yasiyoambukiza maana yake pressure, sukari.
Nani?
Ukishaanza madawa yake haya ya kimaabara huwezi kuacha.
Huwezi kuacha.